Sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mwana familia, na kama tayari ushabscribe na kulike, share na wengine wapate kujifunza. Ndugu yangu, kama heading inavyosema, kutibu ugonjwa wowote unaotokana na uswahili kutumia majina Barhatihi, kuondoa ugonjwa wowote unaotokana na mazingara kwa kutumia majina matukufu ya Barhatihi. Ndugu yangu, majina haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, ni majina ambayo yenye utukufu mkubwa, yenye uwezo mkubwa kwa kuweza kuangamiza ubaya wowote unaotokana na majini wabaya pamoja na uchawi ukiwemo mwilini. Ndugu yangu, ikiwa una kizazi ambacho unabeba kinatoka mara kwa mara kwa njia za kishirikina, ama una tatizo lolote mwilini linalokusumbua ukaenda hospitali halionekani, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutumia majina haya Kisrinia ambayo ni majina ya Barhatihi, ugonjwa huo utakwenda kuondoka, kwani majina haya yana utukufu mkubwa sana kama nilivyozungumza awali. Majina haya Barhatihi, kama ukisema neno kariri ni sawasawa kusema ya Allah, ya Allah. Haya majina ni yale yale ya majina 99, lakini yanatamkwa kwa lugha ya Kisrinia. Majina ambayo yenye uwezo mkubwa, na majina haya yamefanya kazi kwa watu mbalimbali. Ushuhuda ipo mingi kwa kutibika kwa kutumilia majina haya Barhatihi. Ndugu yangu, sasa wewe uliohangaika miaka nenda miaka rudi, bado tatizo unalo mwilini la kusumbua, na umeenda mahospitali mingi bado hujapata sababu ya kutibika, lakini unahisi, maana wengine huambiwa mpaka na madaktari, hebu mama yangu au dada yangu au kaka yangu, nenda upande wa pili ukajiangalie, tayari ya kwamba mpaka yule dokta, haya maswala sio hospitali. Na unakwenda sehemu tofauti tofauti kujiganga, lakini haijawa sudi. Basi ndugu yangu, jitibu mwenyewe. Chukua sahani nyeupe kama hii hapo unavyoiona, chukua zafarani, chukua na ujiti uliokuwa mzuri tohara, tia uzu kuelekea kibla, yaandike majina haya 28 ya Barhatihi. Baada ya kuandika majina haya, utasoma kama hivi ninavyosoma mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Barahati barahati, kariri kariri, tatili tatili, turoni turon, masjal masjal, basjal basjal, tarqab tarqabu, barhashim barhashim, ghalmashim ghalmash, khuturi kuturi, kannahuli kannahul, barshari barshari, kadhihiri kadhihiri, namushalaghi namushalaghi, barhayula barhayula, bashkalakhi bashkalakhi, kazmaz kazmaz, anghalalut angalalut, anqabarati kabarati, ghayaha ghayaha, kaidahula kaidahula, shamkhahir shamkhahir, shamkhahiri shamkhahiri, shamhahir shamhahir, bikati hauni bikati hauni, basharish basharish, tunash tunash, shamkhabaru shamkhabaru. Mwisho wa haya maneno utaandika Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Na ndugu yangu, kama nilivyotanguliza awali, hivyo ndio inavyosomwa dua hii ya Barhatihi. Tafadhali jiandikie mwenyewe, na vile vile kwa wale wenye kuhitajia kuchangia channel yetu hii ipate kufika mbali, namba za simu zako zinapita mbele yako, changia chochote ndugu yangu. Vile vile kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali, tupigieni katika namba hizo zinazopita hapo mbele. Ahsantu, tuonane katika video nyingine.